Msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe hii leo alikuwa anahojiwa na kituo cha Wasafi FM na kuzungumza mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo aliyozungumza ni kile ambacho kimekuwa kikitrendi katika mitandao ya kijamii juu ya jezi namba 6, kwamba kuna mchezaji atakuja atapewa jezi hiyo namba 6. Sasa ni nani hajamweka hadharani, lakini kubwa hapa akitaja sifa za mchezaji huyo ambaye atakuja kuvaa jezi hiyo namba 6.
Kwanza huyo mchezaji anajua mpira, ni siwadanganye, yaani anajua mpira kweli kweli.
Amerudi kule kule.
Quality yake
Anazidi kuiuza tu jezi.
siku akitua hapa, sababu najua baada ya siku kumtambulisha, kitu cha kwanza mtakachokifanya nyie ni kwenda YouTube. Cha kwanza mtaenda YouTube, na nikawaambia siku ile mtaenda YouTube, kama hamtanena kwa vinywa vyenu, mawe yatasema kwa niaba yenu.
Na hiyo lazima.
Sawa.
Yanga wameshusha mtu, nawaambia mtakuja kwenye kipindi hapa.
Ali, hizo za YouTube sisi tunataka tuone kazi uwanjani. Hizo za YouTube kuna editing kibao tu zinazofanyikaga huko.
Nataka nasemaje? Si ndio kazi na moja, mtaenda kule, mkitoka kule mtakuja kwenye kipindi hapa, mtaanza kusema lakini tusubiri. Hamtasema nyie, hivi vifaa vitaongea hivi. Yanga wameleta mtu, quality yake ni kubwa kweli kweli, quality yake ni kubwa kweli kweli. Both feet chef, left right, anatandika hizi beauty beauty hizi, anatandika kweli kweli. Kubwa zaidi dribbling yake.
Alo.
Kama beki la chani. Hivi ushaona mtu anakimbia na mguu wa kulia alafu anafendi kushoto anakimbia na
Chani au? Kwa hiyo anakuwa maana yake kwa hizo sifa ulizotaja ni kiungo wa juu huyo.
mimi sijui, nimekwambia namba 6. Tampa jezi namba 6 sisi. Kama atacheza beki wa kulia atacheza huu.
Ndio jezi ni jezi tu, yaani kwa hizo sifa maana yake ni kiungo wa juu.
Inafikirisha.
Inakufikirisha eh? Ni mtu kweli kweli, utafikiria mpaka basi, ila ni mtu, na nimewambia hamumjui.
Sawa, tutamsubiria.
Utamsubiri eh?
Tutamsubiria.
Siku tukimtambulisha Ambangile, wewe unajua mpira, utampitia profile yake, utapitia mabalaa yake, utakuja. Mimi nimewambia moja tu, watu wakaanza kupiga kelele, mbona Kasachini huyo mtu alifanya tukio kwenye mechi, mwamuzi akasimamisha mechi, akawataka washabiki wasimame wote wampongeze.
Mwamuzi.
Yes, pigwa filimbi watu wakajua ni offside, ambaye hapana, tumpongezeni kwanza huyu. Alichokifanya hapa kinafanywa na kina Maradona huko zamani, kafanya yeye leo, watu wakasimama wote. Pia tuendelee sana mechi. Ni mtu kweli kweli Mwanaidi, ni mtu kweli kweli. Sisi hatukumpata kwa sababu ya hela pekee. Ule wingi wa mashabiki wa Young Africans, hasa hasa zile parade tulivyomtumia, akasema natakiwa nije niwafurahishe hawa watu maishani mwangu, natakiwa niwape watu raha, na hawa watu wote hawa hawezi kwenda msimu ujao hawapati raha. Kwa hiyo akasema fedha sio kila kitu, shida yangu mimi nimezaliwa kuja kuwapa raha binadamu. Kwa hiyo hawa wote ambao kwenye parade jua kali la mchana wanatakiwa msimu ujao hawapate raha. Kwa hiyo nimewaambia mashabiki wa Young Africa na wanachama wetu, anayekuja sio tu mchezaji bali ni mtoa raha, na ni raha kweli kweli.
Maneno haya.
Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema msemaji huyo wa klabu ya Yanga? Tujiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu hizo za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz, au una nafasi ya kutusapoti kwa namba ambayo unaiona hapa katika screen yako, kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 ukaweza kutusapoti kama unapenda kile ambacho tunakifanya.